Mamia ya Watanzania wamejitokeza hii leo katika mgodi wa madini ya Tanzanite ulioko Mererani mkoani Manyara nchini humo kushuhudia sherehe za makabidhiano ya madini hayo kutoka kwa mchimbaji madini Saniniu Laizer kwenda serikalini. Thamani ya jiwe la madini hayo lenye uzito wa kilo 6.3 ni dola milioni 3.3 za Kimarekani. Hii ni mara ya pili katika kipindi cha kama wiki mbili hivi ambacho mchimba madini huyo amekabidhi serikali madini. Awali alipata jiwe kubwa zaidi katika historia ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite. Mwandishi wetu Abubakar Famau amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye kutoka mjini Arusha. Na Famau, ndio shamra shamra hizo zilizokuwapo huko Mererani mkoani Manyara. Nini kimekuwa cha kusisimua zaidi katika hafla ya leo ya kukabidhiana jiwe hili adimu duniani?
Naona mwenzetu Abubakar Famau kidogo mawasiliano yamekuwa si mazuri sana, lakini kwa wale ambao wanaweza kutembelea tovuti ya BBC unaweza kutembelea hapo kuhusiana na huyo bilionea kwa mara nyingine tena Saniniu Laizer. Habari yake imeandikwa hapo na Ron, endelea na Abubakar Famau.
Naam, Famau, awali nimekuwa nikitaka kujua katika hafla ya leo ambayo umehudhuria, nini kimekuwa cha kusisimua zaidi?
Kikubwa ambacho kimekuwa cha kusisimua kwanza ni kuona jamii ya watu wa Kimasai ambayo ndiyo anayotokea Bwana Laizer. Waliamka mapema sana wakaja pale na wengine wakawa wanarukaruka wanaimba nyimbo zao, na miongoni mwa nyimbo ambazo walikuwa wakiimba ni ile ambao wanasema kwamba Wamasai sasa wamepata bilionea. Lakini kingine ambacho kimekuwa kikinisisimua zaidi ni kwamba muonekano wa Bwana Laizer mwenyewe ambaye sasa hivi ndio bilionea, alipokuja pale akiwa amevaa nguo zake za Kimasai na viatu vyake ambavyo vimetengezwa kutokana na matairi ya magari. Kwa kweli nilivutiwa mimi binafsi kuona kwamba huyu ndio bilionea, lakini bado ameweza kushikamana na tamaduni zake na watu wake vile vile.
Naam, mchimba madini Saniniu Laizer ameelezea mipango yake baada ya kuwa na hela nyingi hizi kutoka kwa madini yake.
Naam, kikubwa ni kwamba amesema atajaribu kiasi cha uwezo wake kutumia fedha ambazo amezipata kwa ajili ya kujenga shule kwanza, kwa ajili ya watu wake na vile vile kituo cha afya. Nadhani miundombinu kama hii ikipatikana ama ikiwepo katika jamii ya watu wa Kimasai inaweza kuwa ni mchango mkubwa sana kwa watu hao.
Je, wachimba madini wengine wadogo wadogo wamezungumza lolote baada ya nyota hii kuonekana inamng'aria tena Laizer na si wao?
Wamevutiwa kwa kiasi fulani na wameonyesha kwamba huu ni wakati kwa wao wasijaribu kukata tamaa, kwa sababu hata yeye Laizer imechukua muda mrefu mpaka kuweza kupata mawe hayo. Lakini tuwasikie wao wenyewe hivi sasa wanasemaje.
Mimi naitwa Hussein Nassor. Sisi tuna changamoto kubwa ambayo tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie, ni kwamba sisi tunafanya kazi katika mihimili mitatu. Kuna mabloka ambao ndio wananunua madini yanayotoka chini, na kuna wamiliki wa migodi huwa wanaitwa wachimbaji wadogo, lakini serikali imewasahau wale wavuja jasho ambao sisi ndio tunaenda chini huko chini kukushoronga, kupiga baruti na kutoa, hatimaye kupata riziki. Leo serikali inamshangilia Mr. Laizer kwamba amepata madini ya, lakini ukimuuliza huyo Laizer hajui hata chini. Sisi ndio tunafahamu tunaenda front. Je, sisi haki zetu tuzipataje? Faida yetu ni nini? Leo tunadai asilimia yetu 10 ambayo ni agizo kutoka kwa rais kwamba sisi tupewe asilimia 10. Baada wenye migodi kuomba kwamba hataweza kutulipa mshahara, lakini madini yatakavyotoka asilimia yetu 10 hawaitoi.
Naitwa Mwanaidi Hamisi Kim. Kwa mfano sisi wanawake tunashukuru kwamba tumesikia hapa katika hotuba hii kwamba italetwa kifaa maalum cha kuweza kutukagua. Sisi tunakaguliwa kama sisi wanawake tunapita tunatoa nguo, basi wanatukagua, tunakaguliwa, tunavuliwa nguo zote, tunajionyesha, basi Na watoto wadogo ambao sisi wengine wakina mama tukikaguliwa kwa njia hiyo, kwa kweli inatudhalilisha.
Yani sisi tunafurahi sana kwa sababu yani yeye ameanza yeye na sisi ni wachimbaji, na ametuonyesha jinsi gani ya kushirikiana na serikali. Maana haya madini yote yalikuwa hayaonekani, wako waliotoa mengi kuliko haya hawajawahi kuyaonyesha. Mafanikio ni makubwa sana. Yani kabla ya ukuta ukitoa mawe unanyongwa, unapigwa risasi, unanyang'anywa mawe. Madini kama haya yanatoroshwa, yanapelekwa nchi za nje, kwetu hamna. Mheshimiwa Rais asifiwe sana, abarikiwe sana.
Na Famau, hali katika mgodi huu wa Mirerani imebadilika vipi katika siku za hivi karibuni, hususan tangu kujengwa kwa ukuta katika eneo hilo sasa?
Hali imebadilika kwa kweli. Mazingira yamekuwa ni tofauti kabisa, mandhari inaonekana ni ya kupendeza kiasi fulani. Lakini ile hali ya watu kuingia na kutoka katika maeneo ya migodi sasa hivi imekuwa haiwezekani kabisa, na hata ukiingia basi kutoka kwake kidogo ni mbinde, kama uliposikia kwamba lazima wakusachi na ukaguliwe, uangaliwe kwamba pengine kama umebeba chochote uweze kukiacha pale. Lakini mkuu wa majeshi awali vile vile, mbali na kujengwa kwa ukuta huo, alisema kwamba kuna haja ya jitihada nyingine ziweze kufanyika ili madini hayo yaweze kulindwa. Na hapa tunaweza tukamsikia yeye mwenyewe jinsi anavyozungumza.
Pamoja na ukuta huu kusaidia katika udhibiti wa madini yetu ya Tanzanite, bado panahitajika pengine ufungaji wa mifumo mingine ya ulinzi ili kuimarisha ulinzi wa madini hayo. Ni lazima uongezewe na nyenzo zingine ili uweze kuwa imara zaidi, kuwepo na visaidizi ambavyo ni vifaa vya kitaalamu, kwa sababu inawezekana ukalinda ukuta, lakini kuna mtu mwingine akapitisha hata kwenye kiatu tu. Sasa mara nyingine kumvua mtu kiatu ni kama vile unamdhalilisha au kumfedhehesha, lakini ukiweka kifaa kitagundua kwamba kuna madini kwenye kiatu.
Naam, asante sana Famau kwa taarifa hiyo. Ni mwenzetu Abubakar Famau tulikuwa tukisema naye akitueleza hali ilivyokuwa leo katika ile sherehe ya Laizer tena kama wenyewe wanavyosema, ambapo mchimba madini Saniniu Laizer ameweza kukabidhi jiwe lingine kubwa kwa serikali.